Tumshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Asante sana mtumishi wa Mungu Joshua kwa kutuongoza katika praise and worship. Tunaweza tukakaa, lakini unaweza kumgeukia mtu kulia na kushoto kumwambia tu neno shalom. Haleluya. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ninafurahi tena kuwaona siku nyingine ya leo. Imepita zaidi ya wiki moja hatujaonana. Bwana asifiwe. Niliwaga naenda Kampala, nimefika Kampala, nimerudi. Nimetoka kule siku ya Jumatatu na Mungu amenisafirisha vizuri. Nimeingia usiku Arusha wa Jumatatu, Jumanne nimespendi nyumbani. Jana jioni tukaondoka. Bwana asifiwe. Tumefika vizuri asubuhi na mapema. Tukafika hapa tukaona mazingira yanapendeza kwamba tumefikia mahali hapa. Inatia moyo. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Mimi nimetiwa moyo sana. Mungu awabariki kwa wale wote waliofanya kazi hii kwa kujitoa mpaka kwa gharama na muda wenu. Amen. Hii ni hatua mojawapo katika hatua ambayo tumeanza, lakini tutasonga mbele. Haleluya. Furahi kuwaona pia nyuso zenu, pia mnapendeza katika Kristo. Kwa sababu ya muda, nilipenda tu nizungumze kidogo maneno machache ya katika wiki hii. Hii ni wiki nataka tuende tujifunze jinsi ambavyo tunaweza tukayajua mambo yaliyoandikwa, yaliyofichwa, ambayo wengine hawawezi wakayajua. Haleluya. Mambo ya Kristo, mambo tuseme ya Mungu, ni mambo yanaitwa ya siri. Kila kitu kinachoitwa cha kimungu kimewekwa katika eneo la siri. Sio kila mtu anaweza akajua, sio kila mtu anaweza akaelewa. Siri ni kitu ambacho kikifichwa kuwa siri kina sababu. Na mimi nafahamu kwenye mambo ya Mungu, siri yoyote ya Mungu ina sababu. Lakini wale wanaopewa kuijua ile siri, basi wale wanayo heri. Amen. Na hiyo heri ikishakuwepo, maana yake kuna vile vitu utakavyovifaidi ambavyo viko katika roho, vile vile katika maisha ya kimwili. Mimi na wewe ni roho, na wakati huo huo sisi ni mwili. Amen. Maana Biblia inatuonyesha wazi sisi tumezaliwa mara ya pili. Amen. Kwa hiyo kama tunahitaji kujua mambo ya Mungu, moja kabisa katika eneo la kujua ni kujitahidi kumjua Yesu ni nani. Amen. Fungua Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza. Wakorinto wa kwanza sura yake ya kwanza. Bwana asifiwe. Mstari wa 24. Kwenye eneo hili nataka nimzungumze Yesu kwa eneo hilo. Anasema hivi: bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani, Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Amen. Kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani, Kristo Yesu the Messiah ni nguvu na ni hekima ya Mungu. Eneo hili kuitwa hekima, the wisdom of God. Hilo eneo la hekima ndilo limebeba siri inapofunguliwa. Huwezi ukamjua Kristo kwa kawaida tu. Kwanza kuijua siri kwamba Yesu ni nani, kumjua Yesu ni nani ni hekima inayokupelekea kumjua Yesu ni nani. Ni kipawa ambacho Roho Mtakatifu yeye kama Roho mwenyewe anatugawia sisi. Tunaye yule Roho Mtakatifu, kila mmoja anaye Roho Mtakatifu. Amen. Kila mmoja amejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amemwagwa, lakini anatoaga vipawa. Na katika vipawa vikubwa vinavyoweza kukusaidia wewe kumjua Kristo zaidi ni kipawa kinachoitwa wisdom, hekima. Amen. Kazi kubwa ya kipawa hiki ni kuenenda katika mafumbo, siri zilizofichwa, elimu ya kiroho ya Mungu na nguvu za Mungu zinapofichika na utajiri wote wa Mungu unapofichwa, kile kipawa ndicho kinakupa wewe uwezo wa kuingia na kuzijua zile siri. Tunahitaji kujua siri za Mungu, nafikiri kuliko fedha na dhahabu. Amen. Tunahitaji kujua siri za Mungu, maana zina sababu kubwa za umilele na sisi. Kwa mfano, Mithali sura ya 3. Some Mithali sura ya 3, nianze mstari wa 13. Anasema, heri mtu yule aonaye hekima, maana biashara yake ni bora. Au sorry, ni heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Ile neno heri kwa lugha nyingine ni kama umebarikiwa. Mtu huyu amebarikiwa akipata au kuwa na hiyo hekima. Anasema biashara ya hekima au uelewa wako unaongezeka kuliko ubora wa fedha au biashara ya fedha. Yaani wewe unaenda zaidi ya mtu anayepambana kutafuta maisha ya dunia hii peke yake. Amen. Anasema na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Unapoingia kwenye upata hekima, wewe unaingia kwenye eneo lenye uthamani mkubwa mkubwa kuliko maisha ya mtu anayepotafuta pesa akasema nimepata pesa, ninayo pesa. Ni zaidi ya mtu ambaye anasema anapata wingi wa dhahabu. Kwa kweli dhahabu ni kitu kinachoonekana kina ubora katika uthamani wake, lakini haiwezi fikia hekima. Sema amen, amen. Huyo hekima yeye ana thamani kuliko marijani. Mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Yeye huyo hekima thamani yake ni kuliko rubi, madini ya rubi. Madini ya rubi yanachimbwa Tanzania pale Arusha na sehemu zingine za Morogoro. Ukiyakuta madini ya rubi kwenye soko la dunia ina thamani sana. Kipande kidogo sana kama kucha ya mkono unaweza ukajenga nyumba kubwa sana. Sasa uchukue hata wingi wa kilo 10 za rubi, kilo 100, uchukue tani zote za dhahabu kutoka kule Geita, uzijumuishe zote katika kupata hekima ya Mungu. Wewe mwenye hekima Mungu unapita viwango vyao vya uthamani. Na kumbuke hiyo hekima imetoka kule kwenye Wakorintho wa kwanza. Kristo ndiyo nguvu, Kristo ndiyo hekima. Mstari huu wa 15 anasema wala vyote vitamanivyo havilingani. Yaani hata ningejumuisha matamanio ya maisha ya kitu gani nipate, bado haviwezi kulingana na Kristo. Haleluya. Sema amen, amen. Ndugu zangu, kwenye ile eneo tutaona kwenye mistari, tutaona hapo chini. Utagundua kwamba katika Yesu, mahali ambapo tunapata hekima za Mungu, Ndipo tunapoweza tukayaweza mambo yote na tukaishi bila hofu za mwili. 16 anasema huyo hekima ni Yesu huyo. Amen. Yeye ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Maana yake kuishi kwa mtu mwenye hekima ni kuishi kwa wingi wa siku. Zile hofu za mauti sio za kwetu tena, kwa sababu ndani ya hekima kuna vipawa vya kuzuia mauti isiende ikapata kazi katika maisha yetu. Kwa tunapoishi ndani ya mfumo wa imani katika Yesu, tunaingia na vile vipawa kuvipokea vya hekima, vinatuongezea sisi wingi wa siku. Kuna wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Anaendelea anasema utajiri upo pia, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo sio kuwa maskini ukiwa ndani ya Kristo. Haleluya. Sema amen, amen. Sio kuwa maskini ukiwa na hekima ya Kristo. Mkono wake wa kuume wingi wa siku. Haleluya. Mkono wake wa kushoto utajiri na heshima. Unarudi kwa Wakorinto kule, Kristo ndio hekima ya Mungu. Kienda mstari wa 13, heri apataye hekima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema njia zake ni za kupendeza sana. Hapa napapenda mimi. Ili andiko nalipendaga zaidi. Amen. Njia zake ni za kupendeza sana. Mstari ule wa 17. Na mapito yake yote ni amani. Jamani, eneo hili ni la utajiri mkubwa. Njia za wewe kuishi katika Kristo sio za kupambana, sio za kung'ang'ana, struggling. Ni za kupendeza. You enjoy, unafurahia kuwepo ndani ya huyo Masihi, ndani ya Kristo. Haleluya. Humo ndani hutaingia kwenye misukosuko. Njia zake ni za kupendeza, na anasema mapito yake yote. Hapa nasemea ukishafika mahali Yesu anaposema Baba ameona vema kuwapa ninyi hizo siri. Amen. Ambayo hiyo siri ndio kipawa cha hiyo hekima kufunguliwa kwetu. Ukishapata hiyo siri, hiyo hekima, haya anasema mapito ya maisha yetu tutakapokuwepo ndani ya hiyo, tutakuwa na mapito ya amani. Njia zetu za maisha zitakuwa za kupendeza. Yaani sio, sijui nasemeje. Ninaonea huruma sana Mkristo anapofikia anapambana, anaishi katika majaribu yasiyoisha, magumu yasiyoisha, vita visivyokuwa na mwisho. Sasa mimi kazi yangu na wewe, tumeshampata Yesu. Sema amen, amen. Humo ndani tukimbilie kipawa cha kwanza tu na hekima inayotupa ufunguo wa kuingia ndani ya hizi hazina. Amen. Mkono wa kuume wingi wa siku, mkono wa kushoto tajiri na heshima. Tena kwake njia zake ni za kupendeza. Zaidi ya yote utajiri wake ni kuliko fedha na dhahabu. Unaweza ukaishi dunia hii ukaishi vizuri kuliko mtu mwenye utajiri mkubwa hapa Dar es Salaam. Ile furaha ya amani ya Kristo. Amen. Na haupungukiwi na kitu chochote. 19 anasema, no, 18. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Naona anazungumza hapa ni Yesu kabisa. Haleluya. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Anaheri kila mtu ashikamanaye naye.
Huku juu ameitwa tu fumbo, hekima, lakini huku kwenye Agano Jipya amefumbuliwa ni Yesu. Amen. Sasa tukishampata huyu, tumepata mti wa uzima ule kwenye shamba lile Adamu akaenda akala tunda akafa. Sisi tukampata Yesu, tumepata uzima, na wale wanaoshikana naye wana heri. Haleluya. Anasema hivi, ukienda mstari wa 19 sasa kuendelea chini, unaanza kuona hekima hizo na vipawa hivyo ndani ya Yesu, nguvu hizo, utajiri huo ndio uliotumika katika uumbaji. Yaani hizo hekima za Mungu kufanya miti iwe mzambarau, maembe na nini, zote zichipue kwa aina zake, zifae matunda yake kwa wanadamu, mboga za kila namna, wanyama wa kila namna, ardhi ziende kwenye aina fulani fulani za kuweza kuzalisha chakula aina fulani, bahari na samaki wa aina zake, nyota na sayari zote zilivyojipanga. Hiyo yote ni kazi ya mwenye hekima, ambayo baba aliyekaa katika kupanga, mwana ndiye alikuwa anaandika mti huu kae na rangi hii, shamba hili liote hivi, mtu huyu anapozaliwa awe hivi. Yaani wewe unapoishi duniani unatokea kwa aina yako ya ufundi uliopitiliza, ambaye hakuna msomi duniani anaweza kafikia wewe ulivyotengenezwa na Mungu. Nimesikitika nisikuja na Biblia. Na Biblia moja inasema jinsi ambavyo mimi na wewe tukichukuliwa mishipa hii ya damu hii ifumuliwe moja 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 moja, alafu iunganishwe, inafika kilomita zaidi ya 700. Sasa fikiria ulivyoumbwa kitofauti, hiyo mishipa mpaka ifike kilomita 700, wewe umeumbwa kwa namna gani? Au anasema vinyoleo vya nini? Sio ni vya, au testi ziliyoko kwenye ulimi. Yaani kaulimi kenyewe kanakaa kaajabu ajabu, lakini kanaweza kakaonja kitu, hii ni chumvi, hii ni sukari, hii ni pilipili, hii ni tamu, hii ni chungu. Yaani unaweza ukafanya testi ya mdomo vitu zaidi ya 100 ngapi kwenye eneo tu la kaulimi fulani. Sasa ule utaalamu ule, uwezo ule wakifikia ulimi wako unatengenezwa ili uweze kuenjoy wakati unapokula samaki, unapokula. Nimeona leo kuna kachumbari, kuna pilipili, kuna nyanya. Unajua hii ni nyanya, hii ni pilipili. Yani unatofautisha kwenye mdomo mmoja vitu zaidi ya 400. Naomba Mungu akakuonyeshe jinsi ya kwamba wewe umebarikiwa kumpata hekima ndani yako ambaye anaweza akafanya mambo makubwa kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Siri hii tumepewa, mambo haya tumepewa kuyajua. Sasa tutamani kumjua Yesu zaidi ili tuende tukayaone mambo makubwa zaidi yanayoweza kutokea kwetu pasipo kuumia, pasipo kustruggle. Maana kadri umjuavyo ndivyo unavyozidi kwenda katika eneo lisilo na maumivu, lisilo na vita. Haleluya. Unajua hiyo neno lilitamkwa pale msalabani, Eloi Eloi. Yaani wakati Yesu yuko msalabani alafu uungu wa Mungu ndani ya mwili unaachilia mwili uende mautini, alafu uungu na hama, nipate wapi mwili mwingine? Unahamia ndani ya dokta, ili ndani ya dokta kusitokee kilio kitakachosema Eloi, ule mwili wa Eloi ubaki msalabani uende kwenye maziko, ili kuzuia maziko yako yasiwepo mbele za watu tena, ya kuzuia magumu yako yasiwepo mbele za watu. Hautasema Mungu umeniacha sasa, utasema asante maana unakaa ndani yangu, asante maana unatembea na mimi, asante maana umesema hautanipungukia tena, utakuwa na mimi hata ukamilifu. Kile kilio kilimalizika, hakitarudia duniani, hakitarudia kwa Mkristo, hakitarudia kwa mwanamke kwa ajili ya watoto, hakitarudia kwa baba kwa ajili ya watoto. Kitakuwepo katika maisha yetu. Kilio kimoja tu kinasema I love you. Nashindwa niseme nini, maana unanitendea. Machozi yanateremka ya furaha, lakini sio ya kilio cha maumivu. Anasema ana heri mtu huyo, maana akimpata kuna amani na mti wa uzima, na mtu anayeshikamana naye huyo mtu, hebu fikiria, she is a tree of life. Yeye siku moja Yesu anawaambia watu, mtu atakayekula mwili wangu na kunywa damu yangu hataona mauti kabisa. Tena hata japokuwa amekufa ataishi. Yaani, imagine mazungumzo hayo hayajawahi ingia kwa walimu wa kithiolojia wa Kiyahudi. Wewe wawezaje kutupa sisi mwili wako? Wawezaje kutupa damu yako? Sisi tule na kunywa damu yako. Watu wakaanza kuongea, huyu ni mwenda wazimu huyu. Wanaachana. Hekima ya kujua anachoongea Yesu hawana. Wanaachana naye. Mpaka hata wale 70 waliondoka. 12 wakatafuta na wao wataka kuondoka. Yesu akauliza, na ninyi mnataka kuondoka? Sasa Petro akajibu kwa haraka, Mwalimu, twende kwa nani? Maana kwako tunapata maneno ya uzima. Sasa maneno yanayozungumzwa ni hekima iliyofichwa. Wanatheolojia wa Kiyahudi wa kielimu ya Torati hawakuwahi kuyazoea kuyasikia masikioni mwao, wala hayatambulikani kwa akili za kibinadamu. Walishindwa kumwelewa, hata ungewaambia kwa kuwagonga gonga kichwani hawawezi elewa. Haya mambo yanaitwa yamefichwa kwanza, alafu wanafunuliwa watoto wachanga. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Yeye kwetu sisi ni mti wa uzima. Hebu sema amen. Anasema kwa hekima Bwana aliweka misingi ya dunia. Maana yake Bwana, sijui nitumie lugha gani hapa, ameweka alfabeti kubwa neno Bwana. Amen. Halo. Ukishaona andiko limesema hivyo, maana yake Yawe. Yawe. Ile kishaiko Yawe, maana yake anazungumzwa Yesu as a person. Haizungumzwi habari ya namna nyingine ya kuelezea, lakini anakuja mahali anaposema yoyote atakayekiri ya kwamba Yesu ni Bwana, Yawe, atakayekiri tu, yani, au atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Yani kiwango cha ufahamu ya kujua Yesu ni Bwana Yawe, ndiye unapata kuona kwamba hekima zile zilikuwepo ndani yake ndizo zimeweka misingi ya nchi. Haleluya. Akili zake akazifanya mbingu imara. Mstari wa 19. Alafu eti ninaye huyu, ninaishi naye. Haleluya. Tena anasema kwa maarifa yake vilindi viligawanyika na mawingu yadondoza umande. Ukweli hii ni elimu sio ya kawaida. Anasema hapa kwa maarifa yake vilindi viligawanyika, mawingu yanadondoza umande. Nilipita na lindege likubwa juzi kuja Dar es Salaam, kuja Nairobi. Hiyo mvua kutoka Kampala, lindege linatikiswa mpaka watu wanaanza omba kwenye ndege. Mimi nikasema tutajua huku ndani nani Mkristo nani sio Mkristo. Yaani watu wanaomba, usifanye mchezo. Kifo kinaogopewa. Kinaogopewa. Alafu hata pale kwenye ndege kabla hatujaondoka chini, unaambiwa tafadhali tusikilizane. Unaanza kupewa taarifa, bwana, hii huku ndani ya ndege kuna mifuko ya hewa, huku kuna mabwela ya kuogelea, tukianguka popote huku. Kwa hiyo unaanza kujua huku sio salama. Usikae ukarelax huku juu kukaribika, huko chini tukifika jinsi ya kama tunaingia kwenye maji, kama ni vipi uokozi uko aina hii. Sasa walipoasikia kuna radi huku Kampala, radi sijawahi kuzisikia. Inapiga radi mpaka unaota ndoto Yesu ndo anarudi. Unajua kabisa hapa ni parapanda. Sasa ziko huko juu kwenye anga na lindege linapita kwenye ile wingu jeusi.
Nilisikia watu wanaomba. Mimi nikacheka, nikasema wanaanza omba wakati wa shida. Hawajawahi kuomba wakati wa raha. Nikasema mimi hapa ngoja nitulie. Nimekaa na mtu hapa, jamaa linaomba li Nigeria. Jamani usikae na Nigeria anajua kuomba. Kumbe hofu zinaleta maombi. Mimi nataka tukae na hekima. Sema amen, amen. Hebu sema hekima. Anasema basi yatakuwa uzima kwa nafsi yako na neema shingoni mwako. Sema amen, amen. Ukishaingia kwenye hekima, amen, uumbaji wa Mungu unaanza. Mungu anaumba vyote visivyowezekana. Kama anaweka misingi ya nchi, kama akili zake mbingu zimekuwa imara, kama kwa maarifa yake vilindi vya maji vimegawanyika, kama mawingu yanadondoza umande, mwanangu usiuyaondoe haya machoni pako. Ndio anatoa taarifa, shika hekima kamili na busara, sio hekima ya dunia hii. Anasema katika kitabu cha Wakorintho, twende tusome kwa ajili ya kukimbizana na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 2. Hii wiki natamani tumtambue Yesu, tumjue in and out, ili tupate hekima. Haleluya. Maana kadri tumjuavyo ndivyo tutakavyokuwa tunapata hekima, na kadri tunapopata hekima ndio kuna ufunguo kitu fulani. Kuna kitu fulani kinafunguliwa. Kikishafunguliwa hautakaa kwenye tabu tena, hautapitia vita tena. Yaani tusipopata hekima katika uelewa wa kumjua Kristo, basi vita na majaribu vitakuwa ni mapito yetu. Lakini kadri tuingiavyo katika Kristo na kuweza kupata picha kubwa, yeye ni nani kwetu, milango itakuwa inafunguliwa na ile kipawa cha hekima. Mstari mmoja tu unaweza ukakuchukua ukakupeleka miaka 100 isiyokuwa na vita vya mwili. Kaka mstari kamoja tu. Mimi mara nyingi nikipataga hivyo napigaga saa nyingine hata kelele. Yaani naweza nikaingizwa kwenye kaandiko fulani alafu nikaiona picha kubwa ya ajabu. Hiyo picha inanifanya ile furaha ninainua sauti. Hey! Nimeona uhai hapa. Na nikishaona hiyo imetoka. Napita kwenye pazia lililokuwa wengine wanakufa, mimi napita hapo, mauti hainigusi. Napita kwenye maeneo miba na michongoma imezuia watu kuchukua hatua, mimi napita hapo, hakuna sumu ya michongoma na miba inaweza ikanipelekea nikashindwa kwenda kwenye lengo lililokusudiwa. Hapo ndipo mali hekima ikifunuliwa, vile vinavyoleta mauti havikupati wewe, vinavyoleta magonjwa havikupati wewe. Uvuka hayo mapazia. Haleluya. Sikiliza, anasema mstari ule wa 6 wa Korintho wa kwanza sura ile ya 2. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Tunamzungumza Mkristo aliyempata Kristo. Amen. Naye akaingia kumtaka Kristo kikweli. Haleluya. Anasema ila sio hekima ya dunia hii. Kuna hekima inaitwa ya dunia. Si sawa sawa? Anasema wala ya hao wanaotawala dunia hii wanaobatilika. Wapo wanadamu wanaweza kawa wanatawala, wanasiasa, lakini wao wanabatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Nazungumza kuna hekima ya Mungu katika siri. Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Hii naiona ni sehemu yetu. Mungu alificha hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Alificha. Niliwahi kumwona mama mmoja, wale wamama wakiendaga kwenye sherehe na watoto wao, alafu anawekwa kule jikoni. Amen.
Alafu watoto wanaambiwa, nyie watoto wote kaeni kule mnaletewa chakula. Watoto wanapelekewa chakula kingi, wanakula. Sasa wanashiba mpaka wanaacha. Alafu kuna mama yule wa kule jikoni anasema, mtoto wangu sije kakuta hajashiba. Anatengeneza kanini kale cha chakula kale, ka hotpot kasani, anajaza nyama nyingi, anaficha, alafu anamuita mwana njoo kujikaa pale kwenye kona, alafu anambia kula hapo mwenyewe hapo, usipate shida mwanangu. Mama ametengeneza, lakini mtoto anaangalia nyama hivi, amejiparaza kule kwenye vitu vingine ambavyo havina utamu ule wa nyama. Sasa mtoto anaanza kutoa machozi, mama siwezi kula, nimeshiba. Mama anasikia vibaya, anatamani hiki kizuri mtoto ale, mtoto ameshakula vitu vingine. Sasa kuna hekima za dunia hii, watu wanaweza wakajazwa hekima ya dunia hii ikashindwa kumruhusu kile cha Mungu kiingie ndani yako. Mungu ametuwekea sisi kilicho bora zaidi. Sema amen, amen. Natamani upate hiyo hekima ambayo wengine hata hawakuruhusiwa miaka yote kupewa. Piga kelele, sema amen. Anasema hivi, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Inaitwa kwa utukufu wetu. Wana wa Mungu, sawa? Yaani uipata hapo hiyo hekima, you'll never be ashamed. Hautatayarika mahali. Lazima kila atakayekuona atajua tu wewe sio mtu wa kawaida, Mungu yuko upande wako. Wengine wakipitia, wewe hujui hayo mapito kwa hii dunia. Na mimi natamani iwe hivi, yeyote anayepata hii siri, kila mtu akikuona aseme hakika Mungu amekubariki. Yaani sio ile tu ya kusema tu umebarikiwa kinamna kwa sababu tuna kagari, tuna kanyumba. Yeah. Ifike mahali. Haleluya. Sema amen, amen. Kunaenda extra. Yaani tukigusa mtoto hivi, tukigusa afya yako baraka, ukigusa usingizi wako, ukigusa chochote kimekaa katika mahali ambapo unamaliza miaka. Niliwaambia nimeonaga yule mzee wa Kenya ana miaka 130. Ana nguvu, ana mke wake hivyo hivyo, mtoto ana miaka 100, wana nguvu. Alafu kuna fundi, sio ni dereva, kavaa suti, kavaa suti na tai, anaosha gari la mzee. Alafu ana garden kama ili shamba lote ni majani, maua. Mzee wewe umewezaje hivi? Anaambia tangu ujana wangu nilimjua Yesu. Kwa hiyo furaha ile ya kumjua Yesu imeniweka. Unafikiria, alafu unaona mbwa wanavyocheza kwenye bustani, unajiuliza hata wa mbwa wenyewe wamesoma. Yaani unaona mbwa unajua huyu mbwa ni mbwa, sio kambwa, yani ni mbwa, yani ana raha mbwa mwenyewe, ana afya, ana ngozi, si mbwa ana ngozi, ana manywele, amependeza. Manyoa, sio manywele. Manyoya ya mbwa, manyoya ya mbwa. Mbwa wana nywele. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawajui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Hebu pata hiyo picha. Hiyo picha na ukigugo ukatafuta Bwana wa utukufu ni Mungu. Amen. Alafu hawana uwezo wa kumjua huyu anayemweka msalabani ni Mungu mwenyewe. Hebu imagine. Kama wangalijua wasingelimsulubisha Bwana. Kwa hiyo aliye msalabani ni Bwana. Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona wala sikio alikuyasikia wala yakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hiyo hekima ina mambo ambayo Ukishaipata hekima, kuna mambo yanafunuliwa, mambo ambayo ndiyo yanaweza yakakufanya hapa duniani watu waseme Mungu amekutukuza. Mpigie Yesu makofi kabisa. Mambo hayo yalifichwa, hayakuingia kwenye masikio, wala jicho alikuyaona, wala mioyo ya wanadamu hayakuweza kuyajua. Maana yake kama umeshawahi kwendaga nchi za Ulaya au umesoma Ulaya, kuna maktaba kule ndugu zangu, watu wameandikaga duniani. Unaingia kwenye ile maktaba kubwa, hii shamba ni dogo. Library unaingia moja tu unaambiwa hiyo ni library, tunaenda unaangalia mavolume ya vitabu. Vitabu vimeandikwa na watu, lakini wewe una kamstari kamoja kanaweza kakamfunua Yesu ndani yako, ukapata kuwa na hekima iliyo bora kuliko wale walioandika hivyo vitabu, alafu ukaishi vizuri kuliko yule aliyeandika hivyo vitabu, akati saizi anasota kule kuzimu. Yeye ameandika vitabu vimewapa watu madigirii huko ma university, lakini yeye mwenyewe anakufa, anazikwa, hajui anapokwenda. Na kati sisi tuna hiki kitabu kanatuonyesha kaburi sio mwisho, na kaburi haliwezi kutushika, na mauti haina nguvu na sisi. Mpaka mauti inaulizwa, ziko wapi ewe mauti nguvu zako? Mpaka mauti inaambiwa, mauti sasa hivi wewe huna uwezo, sisi tumepewa kushinda katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tumeshinda kaburi, tumeshinda nguvu za mauti, tumeshinda vyote, tumeshinda na dhambi, tumeshinda. Yani yeye profesa kabisa huko juu, lakini hana uhakika wa kifo chake, anaenda wapi? Na sisi tunacho kitabu kimoja kinatueleza tuna internet, tuna mbingu, tuna mahali patakatifu wala kwenda kukaa na Mungu milele. Wao hawajui hiyo. Hekima imewapita wasomi wa dunia hii. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie heri hekima na maarifa katika Yesu. Anasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Naomba Roho Mungu aende kufunua haya mambo. Anasema maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Wow. Lakini Mungu ametufunulia sisi. Katufunulia nini? Yesu. Amen. Ametufunulia Yesu. Yaani kumuona Yesu. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 aliposikia habari za Yesu, Biblia inasema aliposikia habari za Yesu. Amen. Jamani, kitendo kile aliposikia habari za Yesu, mwandishi hajatuambia mhubiri. Amen. Lakini lazima alipata mtu wa kumwambia. Na aliposikia kuna kitu kiliingia ndani ya yule mama, kikapeleka kuona muujiza katikati ya kundi la watu ambao wanaweza muua. Yaani anaona uzima katikati ya mauti inayomzunguka huyo mwenye uzima. Na hawa wanaomzunguka hawauoni uzima huu hapa. Yeye akasema nitapita humo katikati ya hawa watakao niona mimi natoka na damu wakaniua. Maana kazi yao ni kuua kwa sheria ya Torati. Akagusa tu akasema sintapiga kelele, sintapaza sauti, nimeshaona uponyaji, nimeona mafanikio yangu, nimeona nyumbani kwangu naenda kulala, nimeona afya inarudi, nimeona na mapato yangu yaliyopotea yanarudi. Hakwenda pale kwa uponyaji peke yake, alienda achukue baraka zote ambazo zimenenwa Agano la Kale, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, na ukomboa uhai wako na kaburi, zaidi tena na kurudisha ujana wako. Alipogusa upindo, Yesu akasema huu sio ufahamu mdogo. Ufahamu huu lazima utangazwe kwa wengine ili na wao wautafute huu ufahamu.
Maana mti wa uzima uko katikati yao, lakini hawaoni uzima wao. Wanausindikiza ule mti kama mashabiki wa mpira pasipo wao wenyewe kwenda kufunga goli. Sasa Yesu akauleta muujiza wa mwanamke. Anamtangazia mwanamke, lakini sio kwa sababu yule mwanamke anatakiwa aambiwe, lakini anatakiwa watu wajue. Binti, imani yako imekuponya. Haitwi mwanamke tena, anaitwa binti. Ameshakuwa kiumbe kipya, ameshatengenezwa upya, mifupa na damu na nyama na ngozi iliyochoka na ugonjwa na mabaya iliyompitia na maneno ya kumvunja moyo, ile hali yoyote iliyomnyonya na kumharibu ilimezwa, ikachukuliwa ngozi nyingine ikawekwa juu yake, ikapigwa polishi, ikatengenezwa na fundi stadi aliyeweka mbingu akaitandaza, akaweka na msingi wa dunia, akaiumba tena afya nyingine ya yule mama, alafu akabadilika sura mbele ya wote. Hakuonekana mwanamke, alionekana binti. Sasa watu wanataka wachague Yesu au huyo binti, maana sasa amependeza kuliko watu wote. Na mimi naamini ndivyo ilivyo. Wewe nawe utatoka katika ile hali, hautatoka tu katika hali unaoomba upewe, unarudishiwa na miaka iliyoliwa na tunutu na nzige na parare. Mungu anarudisha baraka zile zilizokuwa za miaka 2000 hujazipokea. Hiyo furaha yangu. Hekima yuko hapa pamoja na sisi. Anasema hiyo hekima ilifichwa, iliwekwa kwa ajili yetu, ilikuwa imekusudiwa kwa ajili ya utukufu wetu, na hiyo hekima sasa imefunuliwa na huyo Roho. Huyo Roho yuko katikati yetu, anataka tuhakikishe katika wakati unaofikiria hapa duniani kwamba mapito yapo. Wewe utapita katikati ya watu wanakufa huku elfu na huku makumi elfu, wewe hakuna mabaya yatakayokupata, wala ugonjwa hautaingia kwenye hema lako. Wakiyatamka mabaya yafike mlangoni, hayaingii kwa sababu kuna nguvu inayotembea na wewe isiyokuwa ya kawaida. Ni ile elimu ndogo sana kumjua Kristo. Sasa ni nani anatufundisha kumuhusu Yesu tumpate kama yule aliyemfundisha mwanamke? Nilishawahi kusemaga mahali pengine, wakati Yesu anaenda Genesareti na wanafunzi wake huko baharini, bahari ilichafuka chafuka, na Yesu akaiambia bahari nyamaza. Alafu alipotoka kwenye boti akatokea mtu makaburini, amefungwa huko makaburini na mapepo wanaitwa majini, sio yanaitwa mashetani, yanaitwa legion, kundi kubwa la jeshi la mapepo. Alafu anatoka kule anamwangukia Yesu, anasema usitutese ukaturudisha kule gizani, please turuhusu tuingie kwenye nguruwe. Yesu akawaangalia nguruwe, hawana makosa, lakini wenye nguruwe wanafaidi kuongeza mafanikio yao kwa ajili ya kumtesa mtu mmoja. Basi wacha niangamize hizi nguruwe, huyu mtu apone. Sasa wenye nguruwe wakaja, shida iko hapo, sio hasara tu. Wenye nguruwe wakaja mji mzima, walipomwona yule mtu ni mzima, ameketi na ana akili zake, na nguruwe kwenye maji. Biblia inasema wakamwambia Yesu, tafadhali usiingie katika mji huu, maana ukiingia tena sisi tumeisha, hatutafanikiwa tena duniani. Yesu akamwambia no problem, mimi sikuja kwa ajili ya huu mji tu, nina miji mingi. Wao wakifikiri Yesu amemshinda, anaondoka. Yule aliyeponywa wa nguruwe akamfuata Yesu, tafadhali mwalimu, niruhusu na mimi nikufuate. Ambia hapana, wewe ondoka, rudi kwa watu nyumbani kwenu. Wapi? Nyumbani kwenu. Kayashuhudie watu nyumbani kwenu mambo makuu Mungu aliyokutendea. Yule mtu hakujibu tena. Kumbe wakati anaambiwa vile, Yesu akaondoka kwenye mwili, akaingia kwenye roho, akaingia ndani ya huyu mtu. Huyu Yesu anaonekana anaenda kwenye boti, watu wanafikiri ameenda, kumbe kashaingia ndani ya huyu mtu ili kwenda kuiokoa nyumba yake, wasipate kuonewa na wao watu wanaozunguka kwenye mji wanaotegemea uchawi. Kaingia ndani ya mtu, watu wanafikiri huyu mtu amekuja tutamfanya mateka, kumbe amebeba neno la kwa ajili ya nyumba yake.
Hivyo ndivyo ilivyo hekima inatenda kazi. Hekima ikishaingia ndani yako inaenda kubadilisha nyumba zetu, inabadilisha watoto, inabadilisha kazi zao, inabadilisha tabia zao, inabadilisha ulevi ndani ya nyumba. Hekima ikiingia, wote wa nyumbani kwako watajua Mungu anachofanya. Na let me tell you, yule bwana aligeuza Genesareti, alibadilisha. Ndivyo na wewe utakavyotoka. Hekima inayoingia ndani yako itatoka, itaenda kwenye nchi yoyote, makazi yoyote, popote sokoni. Ukipita hautakuwa kama unayepita jana ambaye ile hekima haipo, lakini ile nguvu ya uumbaji, ile presence ya yule yeye aliye ndani yako inaweza ikageuza. Anasema yule mtoto nimemuona hivi nikasikia kupona. Nikasikia tu kupona. Kanisalimia tu, kaniangalia tu, nimesikia moyo unapasuka. Kumbe kuna moto, kuna vitu vinaumbika ndani ya watu wakati unaongea na wao, kuna vitu vinatokea ndani ya watoto unaongea nao. Hata wakati mwingine unapomsalimia mtu, kumbe haumsalimii, kuna vitu vinatoka ndani yako vilivyokusudiwa vikabadilishe maisha. Yaani wewe kwenye eneo la kuishi kwenye mwili, sio wewe unaishi, ni Kristo anaishi, ili atoe majibu ya maisha ya wengine ambao wako gizani, ambao hawajui kesho yao ikoje, hawana taarifa kwamba mauti ilikuwa inawangojea, kumbe kutokea kwako mauti haitawaweza tena. Hiyo ndo siri ya hekima. Mungu akupe hekima. Ni utajiri kuliko fedha na dhahabu, ni utajiri kuliko madini ya rubi, ni utajiri mkubwa kuliko chochote. Muda umeenda, muda umeenda, lakini nikimalizia mstari anasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Anasema maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu, ila Roho wa Mungu. Sema amen, amen. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Sasa si kuyajua tu, lakini anasema hivi tupate kuyajua. Anasema tupateje? Yaani kuna vitu ukijua umevipata. Ukishajua tu umepata. Haleluya. Mwambie mwenzako kujua ni kupata. Anasema nayo twayanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni, wewe na mimi, huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani afahamuye nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Sema amen, amen. Tunayejua mapenzi ya Mungu aliyotukirimia. Hata na sasa hautakwama mahali, hautapotezewa muda wako, hautaonewa na kiumbe chochote. Malango yako hayatafungwa na mtu. Nimeshaufungua mlango mbele yako, wala hapana awezaye kuufunga, na akifunga hakuna awezaye kufungua. Sema amen. Nataka iwe hivi, baraka hizi ziende na kwako na kwa wote wa nyumbani mwako. Hii hekima imwagwe kama maji mengi, itiririke kama mafuta yaliyokuwa kwenye kichwa cha Harun, yaende mpaka kwenye upindo la vazi lake. Huko ndipo alipoamuru baraka, mpaka kwa wajukuu na vitukuu wajikute wamevalishwa hekima ya Mungu. Wakilala wanaiona mbingu iliyofunguliwa, wakiamka wanaona, wakitembea wakitawala na kumiliki. Sema na mimi amen. Mungu akupe kipawa hiki cha hekima. Kumjua Yesu ni starehe. Kumjua Yesu ni raha. Kumjua Yesu ni kula na kunywa na kushiba na kuwa salama. Kumjua Yesu ni magonjwa yanakukimbia, sio wewe unayakimbiza. Yanakutafuta na wewe unakimbizana nayo. Unatoka hospitali kwenda hospitali nyingine. Hautahama hospitali zikakujua, bali hospitali zitasikia alikuwaga zamani anapitaga hapa, lakini siku hizi hatuko naye. Haingii tena kwenye nyumba hii, haingii tena kwenye nyumba ile ya kutafuta aombewe. Ameshayajua yaliyokusudiwa kuyajua, maana tumekirimiwa kuyajua hayo Mungu aliyetukirimia, kwa kuwa tunaye yule Roho, yule Roho.
Ametupa kuyajua tuliopewa na Mungu. Sasa tukiyajua tumeyapata. Amen. Hicho kipawa cha hekima kiondoke na wewe na yule unayenisikia kwenye mtandao. Simama kwa miguu yako pale ulipo, weke katika eneo hili moyoni mwako, ninaenda kutembea katika uwezo na nguvu na mamlaka za kumjua Yesu, kumfahamu sana mwana wa Mungu na uwezo na nguvu za kufufuka kwake. Ukiweza kufikia hapo, utakwenda kuyafanya mambo kuwa rahisi pasipo kustruggle. Yatakuwa simple, yatakuwa rahisi. Yaani kabla hujaomba kule zamani anasema utakuwa tayari umeshasikiwa. Kabla ukiwa katika kunena umeshajibiwa. Yaani ile unang'ang'ana maombi ya mwaka mzima hayajajibiwa. Hiyo sisi hatuko huko, tuko mbali zaidi ya hapo saizi. Tumeshajibiwa zamani sana. Sema amen, amen. Hebu sema pamoja na mimi, Bwana Yesu, napenda hekima yako na maarifa yako. Maana kwa hekima yako dunia imewekwa katika msingi wake, na hata mbingu juu yangu, na hata vilindi katika maji. Wewe ni mti wa uzima, wewe ni zaidi ya fedha na dhahabu. Ninapokuona wewe, naona amani yangu, naiona furaha yangu, naona mapito yangu yaliyonyooka, wala hakuna mabaya mbele yangu, wala kukosa, wala kunyang'anywa, wala kupoteza. Ninaneemeshwa ndani ya kila ulichonipa, pasipo machozi na vilio, katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nikwambie utalala vizuri leo kuliko wakati mwingine. Utaamka asubuhi na kicheko. Kabla hujapambazuka utaona malaika aliyesukuma jiwe lililokuwa haliwezi kufunguliwa na wewe. Ukifikiri nani atakayenisaidia kulifungua jiwe, utaona malaika amelisogeza jiwe na mwamba ametoka ndani, anasema yu hai katika nyumba yako na hautaonewa tena. Haleluya. Twende tutoe matoleo yetu na sadaka. Tuletee chombo cha sadaka.